Furaha ni kukunywa ukiwa peke yako. Furaha, mimi ni mulevi, ninapenda pombe, mimi ni mulevi. Wajamaa, leo ni sato. Ai, kwani nitakosa kujiwachilia? Ai, ngoja kwanza. Na unajua nilikuja kugundua hata mji wangu kukunywa pombe. Pombe ukitaka kukunywa jifiche mahali peke yako na ununue kitu ambaye inaitwa gin, alafu chukua Tusker usipiganise kitu inaitwa superset. Superset inamaanisha namna hii. Ona sasa, hii kwanza ndio hiyo. Sasa unaona tena niko na glass ingine hapa kando bwana. Hii sasa ndio inachezea chini. Umeona? Unaiwacha kwanza, unaiwacha inajimwagilia, alafu haka unaweka haka nikakupoesha. Hii inaitango poesha. Unapiga pande hii, alafu hii inapoesha. Unaona? Wacha kwanza tupatie wasee, ngoja. Wasee wamekunywa sasa hawatakasirika. Wamekubali tuendelee na show. Haya, jana mliona vile niliwapikia chakula. Jana tulikuwa tuna mix githeri na omena, na niliwaambia githeri kwangu inakuwagwo ni mboga ya kukula ugali. Githeri unaimix na omena, alafu unapika sembe kando, unakula nayo. Mtu mwingine akaleta shida, githeri ni chakula, lakini sasa unaona mimi siwezi kushiba githeri bila ugali. Nimezoea ugali, nieleweni. Mimi tumbo yangu inakanga kama ya ng'ombe, niko na tumbo ine ndani. Sasa unaona, lazima nikule kitu ngumu kama kokoto. In fact, mnajuanga githeri inaitwa kokoto. Yes. Sasa hiyo ukitengeneza mzuri una mix na omena inakamata tumbo kama simiti, kama concrete. Sasa ndio mnaona leo sasa ni Saturday. Jana tulikosana na mama kidogo, ndio nimetokelezea mapema nikuje nijifiche huku. Saa ingine mwanaume ni kutokelezea, unakuja unajificha nje mahali. Wacha kukaa kwa nyumba sana na mama, mama anakosa hata hati mama hata hawezi kunyamba, hata uko hapo bwana. Saa ingine unajua ni vizuri kupatiaga bibi yako pia ile kitu inaitwa freeness, privacy yake. Unatoka mapema nyumba ajikontrolie nini. Sasa unakuja unakaa kama mimi mshenzi, unajificha mahali hapa. Hapa ni Rongai, lakini sasa sema kwa sababu nikisema mtanikuta hapa. Sasa mimi ndio mnaniona hapa nimekaa natulia na nyonya vitu yangu pole pole. Mimi ni mlevi. Napenda kujificha. Lakini unaona nakaa peke yangu, afadhali yule mlevi anakaanga peke yake. Ngoja watu watasema ati oh, wewe unakulaga peke yako, utakufa peke yako. Heri huyu mtu anajificha kwa hapa peke yake kuliko mtu mwingine anakunywa na anaenda kukuta vitu ya bibi yako. Mwanaume kama huyo ni mbaya, anastahili atwangwe. Afadhali yule mwanaume anakunywa anako peke yake. Sasa wewe ukinipata na wife yako hapo utasikia je? Afadhali nikae hivi peke yangu ndio undugu. Iuendelee. Hai, sio baga. Mtambiwa hii lini ndio muelewe. Naka kapombe nikatamu. Nikatamu uwe. Halafu usiendage kwa maklabu, pombe ni bei kali. Ah, kwani kuna pesa gani hiyo ya kuharibu? Unajificha mahali pakuli tena inaga watu wengi. Hiyo utapata sasa unaona kama haka kanatokaga so tatu. Unaona hii saa hii. Hii unajua sasa ni kataska haka. Haka kanatoka 230. Ona hiyo budget. Unaona sasa? Halafu sasa tena nyama si ati uende nini? Nataka kwenda saa hii nimewekesha hii kichwa ya mbuzi nusu ni 200 na wanatengeneza hii ona hii bolingo ya mbuzi tatu wananichomea hapa. Naona sasa hiyo, alafu ugali ni 20 bob hapa. Naona maisha, alafu nyanya nilienda pale soko mjinga Rongai, nimenunua nyanya bondeka za 10 na nikaongezea kitunguu na pilipili 6. Unaona niko na kachumbari. Maisha unajipanga wewe mwenyewe. Wewe sasa unataka kujiweka bei kali. Unaona pesa iko na unaona uchumi vile iko. Hai, ni kujipanga. Yes. Simuliona juzi nilikosa unga nikapika gonja goto. Yaani unachukua viazi unachemusha na inakula unga kidogo na ugali inatoka mingi. Hai. Oh yes. Sasa wacheni tujiwachilie. Cheers guys, you are always my fan and I love you so much. Keep maintaining these channels na ninakwambia I'll always entertain you, educate you and give you and open your mind and your eyes to see what is unseen. And you will always hear what is unsayable to me. Come on, this program of mine and this channel will always entertain you and also open your mind, right? Sasa nimeform WhatsApp group link ambaye as we talk saa hizi Nataka leo nibaie watu hata hapo mzinga mjigawanye. Shikaneni watu tano. Mnasikia? Alafu hiyo link iko hapo chini ya WhatsApp group, fungueni muingie na muinue mkono juu. Museme mzinga, mzinga. Mimi natumia nyinyi watu watano, mzinga moja mjigawanye. Sio iko poa? Sipendangi kukula peke yangu. Ah. Nisikiangi vizuri saa ingine nikikula peke yangu. Unajua sasa hata nyinyi mna watch hii show, mnasema oh, Ugaliman anasikia mzuri. Sasa sisi hatusikii. Ah ah, usikuwe na hiyo roho mbaya. Mimi ni ndugu yako na nafikiri wakati mwingine tutapatana ana kwa ana na nakuambia nitakubariki ushangae kwa hali na mali. Ukikuja Rongai, in fact hata utalala kwangu. Usisumbuke hapa kuchukua malodging. Hey. Na ukitembea Rongai nipigie simu yangu, kila mtu mko na simu. Nikupeleke Legend on Biro. Nikupeleke ingine huko mbele bwana, mavilabu ziko hapa. Hey, vilabu zingine nikupeleke paka Honolulu. Ni nini? Oi, oi. Hey, na kumbe hizi biri ukizipiga dabdabos zinakuwa tamu. Nasikia kama roho imetulia leo. Ah. Nasikia kakitu kale kakitu. Hey. Mambo ni matatu. Leo ni Saturday, kunywa pombe, toka kwa nyumba, wache kusumbua bibi yako na jifiche mahali peke yako. Ukijificha mahali peke yako, yani ujitume mkutano. Mimi saa hizi nimejituma mkutano. Na kweli mnajitumaga mkutano nyinyi watu. Ni muhimu. Yani ati kujituma mkutano, mtu anataka kusema kujituma mkutano ni mkutano unaweza jifanyia wewe mwenyewe. Unakaa mahali polepole, unafikiria, unawaza kesho, hii watoto yako, maisha yako, bibi yako, malons zile umechukua zinakusumbua, shamba unataka kununua hapa Tuala, itakuwaje, lawyer wako nini? Yaani utatoka hapo na mawaidha ndugu yangu. Mjitumange mkutano. Hey, mjitumange mkutano bwana. Haya. Ngoja nionyeshe cocktail. Si unaona hii ni Tusker. Sasa ukiweka hii mara mbili ni tangu cocktail. Ukiweka hii, simuona imeanza kujichanganya. Si unaona vile tubitu tunatembea huko? Tu molecules. Sasa hiyo inamaanisha sasa ni mabeta ku feel good hormones, hormones ya ku feel good. Sasa hii ukipiga kama na nimesikia imeingia kwa mishipa hey. Iko salama bwana, iko sabamba bwana. Imagine nimejificha tu. Unaona hapa vile iko nini? Nimejificha tu. Unaona hii nyumba is the oldest house. Na iko Rongai na watu hata wajuangi. Unaona vile Rongai kuna kuanga kusupu. Mimi Rongai sihami hata mkinito, hata munikuje na tractor, amuning'owi, sibanduki ng'o. Hata mkuje na bulldozer, mimi hapa siwezi kutoka. Hii Rongai nimependa, nimesaliwa hapa, siwezi kutoka hapa. Hapa ndio nyumbani. Hapa ndio nyumbani goko niguo muciĩ ndikiuma goko mani. Hai hapa hero mimi sitoki. Hata kama nakuja na trakta, ukuja bulldozer, haki ya Mungu hata mujiite mkutano watu ngapi, si banduki ngo. Mimi ndakaa hapa mpaka milele. Haki ya Mungu. Ye. Oi. Na niwaambie kitu moja, mimi silewangwi. Mtu asiseme ati nitalewa. Sasa hii ni kitu ya kunilewesha. Hii ikakuwa takatoka aka kachanga. Na hii eti ai. Hii I don't drink to get drunk. I drink to enjoy. Yes. Wangapi wanakunywanga ati walewe? Mimi si ule mtu ati nitaleta noma, hapana. No, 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 wache. Na unajua ile nikiwa nimekunywa kidogo hivi, hata ile kitu ya usiku, madama ananiambiaga niko shojo eh. Hii sasa tena ni kama inaletanga hiyo mbubujiko wa nguvu ya kitu ya usiku. Eh. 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 Woi. Hiyo link iko hapo chini ndugu yangu, finya itakuleta katika WhatsApp group ya Ugali, Friends of Ugaliman. Ingia pale ndani, tumepanga sisi as an entire group tunataka kwenda kukula nyama ya mbuzi, na hiyo siku nitakuwa na live band from Gogo Simu kututumbuiza na DJs music, yani itakuwa bonge la party. Sasa mahali tutaifanyia ndio tunataka as a group tuzungumuze ni wapi tutafanyia hii kitu, na nilikuwa naona tunaweza ifanyia either pale Rolf Place ukienda Masai Lodge, ama tuifanyie Lesiol Hotel pale Kona Baridi kwa matako ya Ngong Hills, ama tuifanyie Oletepes Picnic Site Isinya Road, ama tuufanyie hapa Ong'ata Rongai mahali panajiita Barizi Gardens, ama tuingie hapa Masai Lodge Olosupat. Hizo ni masehemu mkigoogle bwana, ni sehemu tosha. Google, go Google, then choose for me which place do you find is better for us to go and congregate and have the mbuzi choma. Let's drink and listen music and talk together. I mean, let's network. Okay? Ona, ona, ona. Hii nayo unajua ni siri watu wasisikie. Sasa naona hapo kwa hiyo group, bonyezeni hapo sana, mwingie kwa hiyo link. Hapo link kuna mambo poa zaidi, haki ya Mungu hautaamini. Networking ilikuwa pale ni yangu hapo, ni ya nguvu ile hakuna. Msikose, sawa?